Kingdom Studio, Kingdom Music. Ni plan ambayo nilikuwa nayo toka zamani na sasa hivi umeona kabisa tumepata sehemu nzuri ya kuweka studio yetu ya Kingdom. Unaweza kusema Kingdom Studio au Kingdom Music. Lazima nitakuwa sana sana hiyo studio nilitengeneza kwa ajili ya kufanya kazi zangu binafsi, kwa sababu najua kwamba nikiwa na studio nitafanya vitu vingi sana, kwa sababu huu muziki ambao naifanya najua na malengo yana plan nyingi sana kuhusu kazi yangu ya music.
Mhm.
Nahitaji kuwa na vitu vingi sana, nahitaji kuhifadhi kazi zangu kabla ya kuitoa, lazima niwe free. Yani napenda sana niwe free, nitengeneze kazi zangu bila stress, bila kubembeleza producer, labda nije lini, leo usije, nije lini.
Mhm.
Unaona? Sasa ndio changamoto tunapataka kwenye kurecord. Kwa hiyo nilitamani sana niwe na studio yangu ili niwe free kufanya ninachokitaka.
Okay.
Naweza nikaa na ngoma yangu hata mwezi nzima, nairudia hata mara 10 ninavyotaka mpaka nipate ninachokitaka. Siwezi kuwa na stress kwamba ya lazima leo nisipomaliza, yani jamaa ataniona kama namzingua. Ndio kitu cha kwanza ilikuwa nipa mimi nguvu ya kuwa na studio yangu binafsi. Pia natakia kuwa na mimi ni mtu ambao nakuwa na inspiration sana, napata melody. Nikisikiza kitu kizuri napata melody pale pale. Na nilisema kwamba nikiwa na studio itanirahisisha niwe na uwezo wa kuwa na ngoma nyingi katika mwezi. Yani mwezi katika siku 31 au 30 naweza nakuwa na ngoma hata 10 kwa sababu nitakuwa kwangu nasikiliza kitu kidogo, naingiza, naiweka, na judge nitoe ipi.
Okay.
Naweza kuwa na ngoma 10 alafu nachagua nitoe ipi. Bali lakini system zangu toka zamani na kwa kama na wimbo hiyo hiyo inang'ang'ania mwezi mitatu studio, ukimaliza unaweza kufuta nyingine. Najua nikiwa na studio nitakuwa free ya kuwa na ngoma nyingi kwa muda mfupi. Ndio lengo la kwanza.
Okay.
Na pia nikiwa na studio, mimi ni kijana, lazima nisaidie pia vijana wenzangu.
Mhm.
Lazima nisaidie vijana wenzangu ambao wako mitaani, ambao wana vipaji lakini hawajapata support.
Okay.
Lazima nitawasupport vipaji. Sio kila mtu, lakini nitaangalia watu kadhaa ambao naweza kufanya nao kazi, ambao wana uwezo pia ya uwezo na nyota. Uwezo na nyota inachangia pia, kwa sababu huwezi kubeba mtu ambao habebeki.
Okay.
Unaangalia mtu ambao anaweza kaleta kitu fulani hivi, tutafanya naye kazi, tutasajili wasanii.
Mm. Mm.
Yeah.